Mpendwa mtazamaji, karibu katika jina la Yesu Kristo, na Mungu wetu ni mwaminifu ambaye anatawala, anatenda yaliyo makuu katika jina la Yesu. Nakupenda na Mungu wetu ni mwaminifu ambaye anatawala. Wacha tu mapenzi ya Mungu wetu wa mbinguni hakika ikaweza kutimia juu ya maisha yako. Ninakupenda na kuombea Mungu aweze kukuinua, aweze kutembelea kwa kila hali sote ambayo unapitia katika jina la Yesu. Huenda kuna hali ambayo unapitia, lakini nataka nisema kwamba Mungu wetu ana kusudi na sababu juu ya maisha yako. Kwa hivyo naamini ya kwamba yeye ni mwaminifu ambaye anatawala, anatenda yaliyo ajabu. Wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa maana wewe ni Mungu, unatawala Mwokozi, unatenda yaliyo makubwa. Naomba na huyu mtazamaji wangu popote alipo, endelea kumkuza, endelea kumuinua. Wacha Bwana neema yako ikatoshe. Tunapoingia kwenye mafundisho haya, naamini ya kwamba unaenda kumbariki, unaenda kumtembelea, unaenda kumuonekania, na ni katika jina la Yesu Kristo kuu ninaomba hata kuamini. Amen, amen. Mpendwa mtazamaji, Mungu wetu ni mwaminifu, anayetawala na kutenda yaliyo mema katika jina la Yesu. Najua unaendelea kubarikiwa, najua unaendelea kuinuliwa, na kuna mambo mengi Mungu anaenda kuyakuza juu ya maisha yako. Kipawa chako ambayo kimelala, nimekuja ili kuweza kukiamsha katika jina la Yesu. Wacha tukaweza kusoma neno la Mungu. Tunaendelea kwa sehemu katika jina la Yesu. Fungua nami kwa kitabu cha Matendo ya Mitume, na Mungu wetu ni mwaminifu ambaye anatenda yaliyo makubwa. Matendo ya Mitume 14 mstari wake wa 8. Maandiko yanasema hivi: na huko Listra palikuwa na mtu mmoja dhaifu wa miguu, kiwete tangu tumboni mwa mamaye, ambaye achaenda kabisa. Mtu huyo alimsikia Paulo alipokuwa akinena, ambaye akamkazia macho na kuona ya kuwa ana imani ya kuponywa, akasema kwa sauti kuu, simama kwa miguu yako. Sawasawa akasimama upesi akaenda. Na makutano walipoona yaliyofanywa Paulo, wakapaza sauti sawa wakisema, kwa Kilikonia miungu wametushukia kwa mfano wa wanadamu. Wakamwita Barnaba Seu na Paulo Herme, kwa sababu ndiye aliyekuwa mnenaji. Haleluya. Leo nataka kuzungumza kuhusu hizi karama. Nilikwambia kwamba anaendelea na karama, na nitakuwa nakuletea mtu mmoja baada ya mwingine ambao walibeba hizi karama na uiangalia kwa uzito wake. Mtumishi wa Mungu Paul, Biblia inasema ya kwamba wakati anapokuwa katika huu mji, Mungu alikuwa anamtumikia sana huyu mtumishi wa Mungu. Na Biblia inasema kwamba alipokuwa akinena, alikutana na mtu mmoja kiwete tangu kuzaliwa. Huyu jamaa alikuwa hajawahi tembea, lakini akakutana na huyu mtu ambaye ako na karama ya miujiza ndani mwake, ambaye ni Paulo. Mpendwa unayenitazama, hii karama ni kubwa, na hii ni karama ambayo inahitajika kujitolea kutafuta Mungu sana. Kwa hivyo Paulo alikuwa mtu wa kutafuta Mungu kila wakati, alikuwa mwombezi. Tumekuwa tukiimba Paulo na Sila waliomba. Tumekuwa tukisema mambo mengi kuhusu Paulo. Walipotupwa gerezani, alikuwa mwombezi. Alipokuwa akiomba, neno la Mungu linasema kwamba kwenye maombezi gereza ilitingizika. Yaani inamaanisha kwamba maombi yana uzito wake. Kwa hivyo hapo tunaona kwamba hii karama ameipepa huyu mtumishi wa Mungu, amekutana na huyu mtu wa Mungu. Wakati anakutana na huyu mchamaa, alikuwa kiwete. Maandiko anasema ya kwamba huyu kiwete, Paulo alipaza sauti. Wakati anapaza sauti, mpendo unayenitazama, akapaza sauti akasema, kwa jina la Yesu Kristo, jina la Yesu Kristo, jina lenye nguvu na mamlaka, simama na uende. Maandiko anasema kwamba huyu mchamaa akaweza kuamka, akaweza kusimama, miguu yake ikaweza kunyoroka. Hii ni talanta kubwa mpendwa. Hii ni talanta, kipawa kikubwa sana. Kama Mungu amekupa hiyo kipawa, wache jina la Yesu limitiwe. Mpendwa, tunaona ya kwamba watu wakashutuka, wakaanza kuwa na mshangao. Wakati mwingine Mungu ataweza kukutumikia. Wakati mwingine Mungu ataweza kukutumikia mpendwa. Wakati anakutumikia, watu wakakosa kukuelewa. Ndiposa nilisema kwa sehemu iliyopita kwamba hivi vipawa ni vikubwa, ukivipepa unafaa kujielewa wewe ni mtu wa aina gani na unahitaji ufanye nini. Biblia inasema kwamba Paulo alipoamsha huyu jamaa, pata maombi, kiwete akatembea, watu wakaanza kushangaa, wakawapatia majina, wakamuita Seu. Maana yake mwana wa ngurumo.
Ni jambo ambaye lilikuwa ni jambo lisilo la kawaida, lakini Mungu ni mwaminifu. Paulo hakuchoka maombi, aliendelea kuitunza hiyo karama na kuombea mtumishi wa Mungu. Mungu akikuinua, ukiombea mtu akipona, tunza hicho kipawa kama mtumishi wa Mungu Paulo. Paulo alipigwa vita, Paulo aliteswa, tunamuona kila sehemu akizunguka kwa ajili ya kazi ya Mungu, lakini hakumwacha Mungu, hakwenda kinyume, hakwenda kinyume mpendwa, alitunza imani. Kwa hivyo niko hapa kukuambia kwamba tunza imani yako katika jina la Yesu Kristo, na Mungu wetu atakuwa mwaminifu. Na maandiko yanaendelea kusema kwamba walakini mitume na Barnaba na Paulo walipopata habari, wakararua nguo zao, wakaenda mbio, wakaingia katika mkutano, wakapika kelele wakisema, akina Bwana, mbona mnafanya haya? Sisi nasi tu ni wanadamu, hali moja na nyinyi. Yaani wakati Mungu aliwatumikia, watu walianza kuwaabudu, wakaanza kutaka kuwapatia zawadi kubwa, na hii ndiyo imeua vipawa vingi. Wakati mwingine Mungu anakutumikia, wakati mwingine Mungu anakuinua. Wakati unaombea mtu anapona, watu wanaanza kuletea pesa. Chameni, tunza hicho kipawa. Wengi walianza vizuri, niliwaambia kwenye mafundisho yaliyopita, lakini wamemaliza vibaya. Ni kwa sababu gani? Wakaingia kuuza talanta ambaye Mungu aliwapatia. Paulo alikataa. Watu walipokuja, wengine walileta mang'ombe, wakaleta mazawati kubwa, wakatupa miguuni mwao. Lakini Paulo, sikia, kwaja kutunza kipawa anasema nini? Sisi ni wanadamu kama nyinyi, mbona mnaanza kutupikia makoti? Tukiwa na watumishi wa Mungu wa aina hiyo, hakika nchi yetu itaweza kupanuka na hata kazi ya Mungu itaweza kusonga kwa njia ambayo kiwango kingine. Haleluya. Tukiangalia mstari wa 19, Biblia inasema nini? Lakini Wayahudi wakafika toka Antiokia na Ikonio, wakisha kwisha kwa katika mkutano, hata wakampika kwa mawe Paulo, wakamburuta nje ya mji, wakadhania kuwa amekwisha kufa. Hii sasa ni talanta. Wakati unapotembea na Mungu, mpendwa, nataka nikwambie hicho kipawa ni kisito na kinahitaji ujitolee. Nchi ya Kenya, nchi ya Uganda, nchi ya Tanzania, tunahitaji watumishi wa Mungu wa kulinda imani, wa kuonya wakati wameona makosa. Wakati Mungu amekutumikia, simama kwa ukweli, kemea dhambi, kemea, kemea. Hapana fika kwa kiwango. Wakati unapofika huko unaanza kuwa na uoka. Uende umekutana na rais, uende umekutana, yani mtu kiwango kikubwa, mfalme. Akishafika mahali pale, pengine wewe unaona maisha yako ni ya chini kwa sababu umefika kwa mfalme, anakuja anakupa pesa. Ndugu, unaharibu kipawa cha Mungu, unaharibu kipawa, unaharibu mafuta ambayo yako juu ya maisha yako. Mwisho yake talanta inaondoka, unabaki bure. Na kuombea Mungu akusaidie sana. Watumishi wa Mungu tusimame, watumishi wa Mungu tusimame kwa ajili ya kutendea injili, neno la Mungu likaweza kutetea. Paulo akasimama imara, watu walimpika kwa mawe mpaka wakafikiria amekufa. Watu walimfanyia vitendo vibaya, wakatani ya kwamba basi washammaliza, lakini neno la Mungu linasema kwamba hakufa. Pato Paulo alihubiri, Pato Paulo alihubiri. Haleluya! Pato Paulo alihubiri. 20 inatuambia, lakini wanafunzi wake walipokuwa wakizunguka pande zote, wakasimama, akaingia ndani ya mji, na siku ya pili yake akatoka, akaenda zake pamoja na Barnaba mpaka Derbe. Injili ikapelekwa mahali pengine. Kwa hivyo naamini ya kwamba Mungu wetu ni mwaminifu, ni Mungu ambaye anatupenda. Wakati walimpika kwa huu mji, alisonga na injili katika mji mwingine. Kwa hivyo inamaanisha kwamba mtumishi wa Mungu, Mungu ataweza kutumikia. Pengine Nairobi wamekataa injili, Mombasa hiyo injili wachekataa. Pengine wamekukataa Mombasa, Nakuru wachaikataa. Pengine wamekataa Nakuru, Eldoret wachekataa. Pengine wamekataa Eldoret, Kitale wachekataa. Pengine wamekataa Kitale, lote Kapenguria wachekataa. Kwa hiyo hii injili itahubiriwa tu, na ndiposa tunaona kwenye mstari wa 21 inatuambia kwamba hata alipokwisha kuhubiri injili katika mji ule na kupata wanafunzi wengi, wakarejea mpaka Listra na Ikonio na Antiokia, wakafanya imara roho za wanafunzi na kuwaonya wakae katika ile imani, na ya kwamba imetupasa kuingia katika ufalme wa Mungu kwa njia ya dhiki nyingi. Wapendwa, hii talent yenye tumepewa imepepa mambo mengi.
Kwa hivyo ukiwa mtumishi wa Mungu, nimetaka tu nikuambie Mungu wetu anakupenda, anakujali. Kwa hiyo kazi ambayo unafanya, endelea mbele. Ndugu, songa mbele. Mpendwa, songa mbele, maana Mungu angali anakuhitaji. Mungu angali anakuhitaji mpendwa, kwa kazi ambayo unaifanya. Paulo alirudi, wakaenda Antiokia mahali walianza, wakawafanya mioyo mingi kuwa imara, mioyo ikasimama imara, watu wakamuishia Mungu, watu wakatubu, wakamlilia Mungu. Kwa hivyo mtumishi wa Mungu, onya watu kwenye kanisa, onya, onya watu dhambi, watu wawachane na dhambi, watafute Mungu. Katika nchi ya Kenya tunataka watumishi wa Mungu ambao wanakemea dhambi kwenye madhabahu. Hii vipawa vifanye kazi. Kama ni kwenye madhabahu, waimbaji wakienda kinyume, onya. Wazee wa kanisa wakifanya dhambi, onya, wakataze, maana hii kazi sio yetu. Hii kazi iko na mwenyewe ambaye ni Mungu ambaye anaishi juu mbinguni. Yeye anatupenda mpendwa. Wewe umewekwa hapo tu kama watchman. Pastor, wewe ni watchman tu. Tunachunga tu, tumeweka hapo kama walinzi tu kuchunga kazi ya Mungu. Kwa hivyo Mungu wetu ni mwaminifu ambaye anatupenda. Na naamini ya kwamba kwa hiyo upendo wa Mungu, nataka tu uweze kujua kwamba je, unataka usonge? Tuko na watumishi wa Mungu wengi. Chama akiingia kwenye maombi, akipika makoti ya kasupui mpaka saa 9 ndiye aamke. Kuna watu walitafuta Mungu mpendwa. Wewe tafuta Mungu. Wacha kutafuta maneno. Acha kutafuta tu watu wanasema nini juu ya maisha yako. Watu watakusema tu. Watakusema. Acha kutafuta watu wanakusema nini. Tafuta kujua kwamba Mungu anasema nini juu ya maisha yako. Mungu ananena nini juu ya maisha yako. Na hakika itakuwa baraka. Naamini ya kwamba Mungu wetu ni mwaminifu ambaye anatawala, anatenda yaliyo makubwa. Mpendwa, naamini ya kwamba wakati huu ni mwema na najua kwamba unaendelea kubarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Nimetaka tu kukuambia kwamba Paulo amesema nini? Kwa injili tutapata dhiki nyingi. Kwa hivyo ukiwa umebeba kipawa cha Mungu, kumbuka ni tunda lake yeye mwenyewe. Na kwa hivyo mwangaza na kiza havipatani. Mahali mwangaza inafika, basi kiza inaondoka na mwanga unapatikana. Wacha tuombe pamoja na wewe katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa maana wewe ni Mungu, unatawala, unatenda mema. Kibali ni chako, ukuu ni wako, mamlaka ni yako. Naona Baba ukitenda mema, hakuna aliye kama wewe. Namwombea huyu mtumishi wako popote ambapo ananitazama, inua hicho kipawa akaweza kutambua wewe ni nani, akaweza kukutambua wewe ni nani, akaweza kukuheshimu katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni mwenye nguvu na mamlaka, pokea sifa na utukufu kwa Yesu Kristo, naomba na hata kuamini, amen. Mpendwa mtazamaji, Mungu ni mwaminifu. Kama ilivyo kawaida, ni mtumishi wa Mungu Pastor Boniface Muyale, napatikana Busia County, Malaba Town, Osere City, ukielekea Angurai, na naamini ya kwamba Mungu wetu ni mwaminifu. Kumbuka tunaona mambo mengi kwenye channel hii, tunaenda kukuletea mambo mengi sana, mambo ambayo inakubariki katika maisha yako ya kiroho. Unapotutazama pale nyumbani, ninajua kwamba Mungu ni mwaminifu. Utaendelea kubarikiwa kwa mafundisho yanayokuja, na Bwana aendelee kutendea yaliyo mema. Shalom, shalom. Bwana akubariki.